Vipi?
Mambo poa eh?
Uko poa?
Yes.
Mvua zinaendelea kunyesha na katika ukumbi huu wa Escape One. Labda unawaambia nini mashabiki wako wanaoendelea kuja?
Mimi naendelea kuwapongeza mashabiki, wanaonyesha sura ya kupenda artiste yabo kutoka Kongo. Kufatana na mvua ni mapenzi ya Mungu, sio ya binadamu. Sisi wote tuliona leo kama kuanzia asubuhi kama kuna mawingu ilikuwa giza kidogo, lakini tulitakiwa tumuombe Mwenyezi Mungu wote kwa nia moja, kwa pamoja, kwa pamoja sio kukaa pamoja, kwenye roho ya kusema leo tufurahi na Werrason. Sijui kama tuliomba au hapana, kwa sababu mvua inaendelea kunyesha mpaka saa hizi na watu wanaendelea kuja, lakini mpaka sasa hivi tuendelee kusubiri. Werrason hata asubuhi anaweza akapanda kama mvua ikiacha, hana shida una.
Labda tukiangalia kwa upande wa visa yake, kwa mfano labda mvua ikiendelea mpaka asubuhi, je, ataendelea kukaa nchini kwa siku zijazo au atairisha ili kwa ajili ya kwenda safari yake?
Werrason kuna onyesho tatu, ambayo ya kwanza ilikuwa leo Escape One, tarehe ngapi sijui ile Jumanne alitakiwa apige Mwanza, Jumatano alitakiwa arudi apige Dar es Salaam next door. Ni kusema bado ipo. Yeah, hana shida ule.
Kwa hiyo unaendelea kuambia mashabiki waendelee kusubiria, maana yake huu muda sasa saa 4 hii, lakini watu bado wanaendelea kuzidi kuingia.
Kiukweli mashabiki waendelee kusubiri, lakini waombe Mwenyezi Mungu atulize mvua, sababu hata wao Werrason anaweza akafika saa hizi, wanafurahi vipi? Hawawezi kufurahi wakati mvua inanyesha sana, itakuwa inawasumbua na wao wenyewe, hata kwa na raha hiyo.
Lakini kwa upande wa mamlaka ya hali ya hewa walitangaza kuanzia tarehe 11 mpaka tarehe 15 kutakuwa na mvua. Labda nyinyi mlishindwa kujipanga hivyo kwenye ratiba.
Mimi kama mimi hiyo sikuijua, sina taarifa hiyo.
Asante sana. Mtazamaji wa Nsela Digital, tutaendelea kuwajuza kinachoendelea hapa Escape One. Ndio kwanza saa hizi saa 4 na dakika 5 kasoro. Kwa hiyo kadri masaa yanavyozidi kuendelea tutaendelea kuwajuza kinachoendelea hapa. Aidha, Werrason ataperform au ataendelea kuperform tarehe zingine.